Wakenya watoe rai yao, mwangalie vile tunaweza kudeal na hizi mapoints 9. Na walipoanza kuongea na Wakenya ndio ikadhihirika ya kwamba kuna mahali ambayo mpaka katiba iguzwe hapa na pale. Hiyo. Lakini sasa wengine walienda wakaamua vilivyo. Tumesema hiyo tumeweka kando kidogo kwa likizo. To have time. Tutarudia tena, sio? Hapa Nairobi wenyewe nyinyi mngepata constituency 12. Kila constituency inakuja na shilingi milioni 100,000 kila mwaka. 100 million shillings ambayo inaenda kwa kila constituency. Alafu inakuwa na ward fund ambayo inaingia katika kila ward Nairobi hii. Hizi ma constituency Nairobi zilingetoka 17 zikafika 29. Hii ni hasara ambayo sasa hiyo hamtapata hiyo manufaa wakati huu, lakini itakuja. Iko half time, sio? Alafu tulikuwa tunataka kuona kama kuna usawa tukigawa rasilimali katika taifa letu. One man, one vote, one, sio? Kuna ubaya na hiyo? Hakuna ubaya, lakini sasa haya yote walikataa. Tukasema tunataka kupandisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15 hadi 35. Hiyo vile vile tumeweka kando. Lakini sasa muhimu zaidi ni kuungana pamoja, tutembee pamoja.